Vipi? Mbona umekuwa mnyonge sana leo? Au ameshaku
Wewe tuheshimiane wewe. Ala. Mimi naweza nikafanya mwanamke mimi? Wewe vipi wewe? Unanionaje mimi?
Hamna, nimekuwa tu hauna furaha, nilikuwa nikuulize.
Wewe sikiliza wewe. Wewe umeona wapi mtu anafurahia kuwa jela? Umeona wapi?
Okay. Basi kama sio humu ndani naweza kuwa niko nje. Ndio. Please naomba nikuulize kitu. Nani leo amekutembelea hapa? Come on, my man. Unajua shida ya jela ni moja. Yaani maisha humu ndani muda wote watu unakuta wanaishi maisha ya kutaharuki. Unaweza ukawa hai sasa hivi tunapiga story mimi na wewe vizuri hapa. Lakini jioni ukasikia story zimebadilika. Ukashangaa unasikia mtu amepigwa kisu au amewekewa sumu amekufilia mbali huko. Hayo maisha ya jela mzee. Kwa hiyo kila siku unapaswa kuchukulia ni siku yako ya mwisho wa maisha yako katika maisha humu ndani. Na kitu ukampata mtu anakujali, anakuwa karibu na wewe, unapaswa kufungua moyo wako. Hiyo inaweza kukufanya pia ukapata nguvu ya kusababisha moyo wako kutokwenda juu kila saa kuwaza mambo maajabu ajabu kichwani.
Mke wangu ndo alikuja kunitembelea.